Naam, habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Niko na ndugu yangu hapa, ndugu yangu hapa Joseph Yona wa Chalinze. Tukiwa tumetia nia mwezi mmoja ama siku kadhaa zilizopita nyuma, mwezi huu ulio siku kadhaa zilizopita nyuma, tulisema tutafanya ziara ya kuweza kutoa elimu ama kuzunguka mikoani, mikoa 15 kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana. Na tulitangaza kwamba tutazunguka na vyombo vya habari. Bahati nzuri tulichokifanya, tuko ndani ya ziara, tuko mkoa wa Mara. Tuko mkoa wa Mara na zoezi tayari tumeshalianza. Hivi leo tutahama, tutarudi nyuma, tunaelekea Rukwa. Tukitoka hapa tunaelekea Rukwa. Lengo letu kubwa ni kuweza kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa amani ndani ya taifa letu. Hilo ndio lengo letu sisi kubwa, kuwaelimisha Watanzania vijana wenzetu ambao kwamba wakipatwa wao, likiwakuta tatizo wao, hata sisi pia linatugusa. Maana kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu za vijana hawa kuzitumia vibaya. In short kwamba kuna baadhi ya watu wanazitumia vibaya nguvu za vijana hawa, na sisi tukaona hii ni fursa ya kuzunguka katika mikoa. Tulitoa harambee ya kuweza kuomba michango, lakini niseme tu ni bahati mbaya, inawezekana kwa sababu ni Januari hatukuiona michango ya asilimia hiyo ambayo tulitarajia tuipate, lakini kwa kuwa tulishatoa ahadi tukaona lazima tutekeleze kwa njia ya aina yoyote. Kuona ni namna gani tunaweza kuwafikia Watanzania wale tutakaofanikiwa. Tukiwafikia 2000, tukiwafikia 3000, tukiwafikia watu wangapi, itakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini tunashukuru huu ni mkoa wa pili tumekuja. Tulianzia mkoa wa Mtwara, maana hatukai sehemu moja, tulianzia Mtwara, lakini leo tumekuja kufanyia press kwa sababu tuliahidi tarehe 27 tutarudi tena kwenye press. Ndio maana leo tumeita vyombo vya habari katika mkoa huu tuliokuwepo na baadhi ya vichache ambao tulivyotoka navyo, ni kwamba kuwashukuru kwanza Watanzania licha kwamba hatujachangiwa vile ambavyo tulikuwa tumetarajia. Asilimia kubwa tumetoa pesa zetu sisi wenyewe mfukoni, lakini lengo letu kubwa sisi kama Watanzania, kama vijana wa Kitanzania ni kuiona nchi yetu ikiwa imesimama kwenye amani. Kwa kuwa serikali yetu imekuwa ikiimba, imekuwa ikisisitiza swala la amani, na sisi tumeona ni jambo jema na sisi tupambane kuhakikisha hii amani inaendelea kubaki na inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ninawashukuru sana na tu kwa mkoa huu Mara hii, Mkoa huu wa Mara, nizungumze tu la ukweli kwamba tulitarajia ndugu zetu wa Mara, kwa sababu tumekuja huku, mwenyeji wangu ni huyu ndugu yangu Joseph Yona wa Chalinze, huyu ndo mwenyeji wangu.
Mara.
Tulitarajia ya kwamba watu wengi watapaniki, lakini tunashukuru kwa vijana ambao tumeweza kukutana nao, ni watu ambao wametuonyesha ushirikiano. Maana tulikuwa tumepanga tufanye press tarehe 27, lakini tukaona tarehe 27 ni siku nzito mno. Ni siku nzito kiasi gani? Ni siku ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndio siku ambayo aliozaliwa. Tukaona bora tuiache siku hiyo na siku inayofuata pia tufanyeje? Tuiache kidogo. Tufanye leo tarehe 20 ngapi?
Leo tarehe 29.
29. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunawajulisha ndugu zetu wa Tanzania kwamba zoezi la ziara tayari limeshaanza na hii ni mkoa wa pili, kama sio mkoa wa tatu, mkoa wa pili.
Wa pili.
Tukitoka hapa tunaenda mkoa wa Rukwa, tukitoka mkoa wa Rukwa tutarudi kwa ndugu zangu mimi wa Haya huku, ushanifahamu? Yaani sisi hatutulise mmoja, na kila sehemu moja tunakaa siku hii siku moja. Kwa hiyo ziara tunaanza, tunashukuru Watanzania wengi wamekuwa na mwitiko, wanatuambia kwamba watatuunga mkono, vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji na vijana wengine wote na mama lishe na kadhalika. Wamesema tunawaombea mufanye hili jambo muweze kulimaliza salama, ni jambo lenye nia njema. Kwa hiyo ndugu zanguni, sina budi ya kusema asanteni wa Tanzania kwa upendo ambao mnatuonyesha katika mikoa tunayoipita. Tunashukuru sana kwa upendo mnatuonyesha katika mikoa ambayo tunayoipita. Kuna watu walitarajia kwamba mikutano yetu itakuwa inarushwa live. Sisi hatufanyi siasa za kusema kila mtu aone kile tunachokifanya. Sisi tunahamasishana wenyewe kwa wenyewe kwamba tuhakikishe tunalilinda taifa letu katika misingi ambayo tumelelewa na wazee wetu katika taifa letu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walitarajia kwamba kila tunapoenda tutakwenda na media, na wakatupangia wengine mabaya zaidi. Wakasema ya kwamba eti watahakikisha wanatudhuru. Sasa unapopanga hilo na Mungu na sisi anatupa maarifa ya kuweza kuyawaza mengine. Ushanifahamu? Tunashukuru ziara tumeanza na mambo ni mazuri. Kwa hiyo mimi ninachosema, licha kwamba watu walikazungumza uwazi.
Tumetumia pesa zetu sisi binafsi ili kuwaaminisha kwamba wale watu kwamba waliokuwa wanafikiria eti kwamba sisi tunachangisha lengo la kujipatia fedha. Tuna misingi yetu, tuna mitaji yetu, kwa kuwa tulishaahidi hata kama hela hiyo mliopanga waende, kama watabisha waende NMB. Waichukue ile akaunti, waiulizie akaunti hii imeingiza shilingi ngapi, waende watapata majibu kwamba hakuna thumni hata ndogo tulioipata kutoka kwa wadau, watu ambao walipanga kutuchangia. Lakini kwa kuwa tumeahidi, kwa kuwa tuna mapenzi makubwa na serikali yetu na tuna mapenzi makubwa na rais wetu, hatutakubali kuona rais wetu vijana wanatumika kwa kuanza kuidhihaki serikali. Tunashukuru zoezi linaenda vizuri. Tukitoka hapa baada ya siku 15 ama mikoa 15, Mungu akipenda tutakuwa wenye mapumziko, kwa sababu tuliahidi na sisi tunatimiza. Kwa kuwa rais wetu ni mtu wa kuahidi, ametimiza, na sisi pia tuliahidi na sasa hivi tunatimiza. Tunashukuru ushirikiano ambao tunaopata kwa vijana. Sisi hatuangalii chama gani hiki chama gani. Sisi tunachokifanya ni kitu kimoja tu, kwa sababu tunaratibu sisi wenyewe. Tukifika tunaratibu sisi wenyewe, tunazungumza na baadhi ya viongozi ambao wapo, haijalishi huyu Chadema, huyu CCM, huyu nani, wote, kwa sababu sisi tunazungumzia umuhimu wa Tanzania. Kuna makundi watu Yona walikuwa wanatumia makundi ya vijana hawa kuwahamasisha vijana kujitokeza mbele kuweza kulivuruga taifa lao. Au ndo maadui tunaowapiga vita. Asije akatokea kijana akakubali kutokea tena mbele kwa ajili ya kulipiga vita taifa lake. Eti kwa ajili ya kuipiga vita, wanataka kuipiga nini vita serikali? Msije mkathubutu. Serikali lazima ijiimarishe kuhakikisha inasimamia amani yako wewe, amani ya baba yako, amani ya mama yako, amani ya mdogo wako. Ndio jukumu la serikali yetu. Na sisi tunaendelea kuipa moyo serikali iendelee kufanya kazi, tunaipa moyo serikali iendelee kufanya kazi. Kikubwa tunawaombea viongozi wetu wa serikali kuanzia Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan na majeshi yake yote na vyombo vyake vyote kifupi vya ulinzi. Tunaviombea viendelee kusimama kutekeleza majukumu yao. Kuna watu wanatumia upenyo kwamba tukiwajaza chuki wa Tanzania juu ya serikali yao wataichukia na watafanya maamuzi mabaya zaidi. Na huku huku leo tutazungumza kuhusu zile pesa walizokula watu.
Hiyo tutazungumza baba.
Huku huku tukua mkoani tutazungumza. Watu wamekula pesa. Kuna kundi fulani dogo mmoja yule anaitwa nani yule? Sio anapatikana kwenye media gani, kajivisha nguo, kajifanya yeye ni waasi.
Tutalisema.
Yote tutakuja kuzungumza. Kwa hiyo hizi clip unazoona watengeneza wao ni waasi. Zote mada zetu tutakuja kuzisema huku huku mkoani. Bado harakati zinaendelea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde, atuepushe na chuki za watu, na sisi tunawapenda ndugu zetu wa Tanzania, hata kama mkitutukana sisi tunawapenda. Amani yenu, uhai wenu ni muhimu zaidi kuliko mtumike kama chambo kwa sababu ya kutetea maslahi ya chama fulani. Asanteni kwa kunisikiliza. Yona, nikuachie ndugu yangu uweze kutembea humu na wewe.
Joseph Yona wa Chalinze, naendelea kuwa na bosi wangu Ahmed Kombo huku mikoani. Kuna baadhi ya mikoa tunapita kuna baridi kweli kweli, lakini sasa huku kwa mkoa Mara walau kidogo sio mbaya.
Hatari.
Ziara yetu tulianza tarehe 20 mwezi wa kwanza. 20 mwezi wa kwanza tulianza ziara na tunaendelea. Lakini wakati tunaendelea na ziara huko tulivyoanza huko Rukwa, leo tuko mkoa wa Mara. Tarehe 27 tukasitisha ziara, lakini ziara yetu sasa ikaenda kupanda miti. Yaani siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tulishirikiana na Watanzania maelfu kwa maelfu kwa ajili ya kupanda miti, na bahati nzuri kila mtu Tanzania ameona huko mikoani, nchi nzima ilichangamka siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wale wabaya wa nchi yetu kiribatimbo kinaitwaje zile maneno yale ya
Kiribatumbo.
wamekoma yani, kwa sababu walijua baada ya kuhamasisha wahuni wachache siku ya tarehe 29 Oktoba, sasa dunia nzima inashuhudia Tanzania ilivyo nchi ya amani, na siku ya birthday ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Tanzania maelfu kwa maelfu wamepanda miti kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya birthday. Hadi watoto wadogo wanaomba, tunaomba tupande miti, tunaomba tupande miti. Sisi tumezunguka sana na Kombo.
Tumeona watu walivyo na hamasa, watu wanafurahia kupanda miti. Kwa hiyo ziara yetu itaendelea, lakini mwisho wa siku tutahitimisha. Wale wa Dar es Salaam wasio na wasiwasi, kwa sababu tutahitimishia Dar es Salaam. Yaani ziara ya Dar es Salaam ndio itakuwa ziara ya kufa mtu, kwa sababu hiyo itakuwa kubwa, tutaitengeneza kimkakati. Na bahati nzuri vijana wa bodaboda tunawashukuru sana, popote tukipita mnatuunga mkono, mama ntilie mnatuunga mkono, baba ntilie mnatuunga mkono. Watanzania wa kawaida tukiwa tunaongea nao wanasema amani, amani ndio msingi wa kila kitu.
Sahihi.
Kama ninyi kweli mnasema si mambo ya haki, haki zipo. Nenda Somalia kama utaipata haki. Hamna amani kule. Nenda Sudani, nenda sijui nchi, hamna amani. Ukiwa una amani una haki. Kwa hiyo kimsingi cha kwanza ni amani. Ukishakuwa na amani, haki, maendeleo yote yatafuata. Na ndio maana vijana wa bodaboda, wakina mama ntilie, watu wengi wametuunga mkono, la hasa kubwa hizi siku 100 za Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo aliyoyaahidi ni mambo ambayo yamegusa kila Mtanzania, hasa magonjwa yale sugu, kisukari, sijui pressure nini, yale mambo.
Ni sahihi. Sahihi kabisa.
Mheshimiwa Rais, popote ulipo, Watanzania wengi wanatuomba kwa kweli haya mambo, michakato inavyoanza ya matibabu bure, lakini bima ya afya kwa wote, viongozi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote wanahusika na michakato hii. Hebu pambaneni, Watanzania wanahitaji hicho kitu, kwa sababu Watanzania walio wengi walimuunga Mheshimiwa Rais mkono. Shida ni wahuni wachache ambao walikusanywa kusanywa wakaja kufanya fujo, lakini bahati nzuri jeshi letu la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vilichukua hatua stahiki na nchi yetu inaenda vizuri. Na mmeona kwenye birthday Watanzania wana furaha kwa sababu nchi yetu imeshakamilisha swala la uchaguzi na rais ameshapatikana, wabunge wamepatikana, madiwani wamepatikana, na mabaraza ya madiwani yameanza kazi na bunge letu limeanza kazi. Kwa hiyo mihimili yote ya kibunge, muhimili wa serikali kuu na muhimili wa mahakama vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na ndio maana leo mmeona papa mwenyewe mwenye kanisa lake, mwenye romani yake wa dunia anayeongoza amekutana na viongozi wetu wa serikali, hasa Mheshimiwa Kombo, wamezungumza pale. Lakini vile vile mnaona leo Mheshimiwa Rais amezindua mkakati katika zile ajira 12 Bwana Kombo. Kulikuwa na ajira, Mheshimiwa Rais aliahidi atatoa ajira 12,000. Maana yake ajira ya kwanza ni 5,000 za wahudumu wa afya, sijui nini, kusaidia haya mambo ya bima za afya kwa wote na vitu kama hivyo, kuongeza nguvu.
Sawa sawa.
Lakini ajira ya walimu 7,000, walimu wa sayansi 7,000 kwa ajili ya kukwamua watoto wetu wanaanza madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili mpaka la tatu wajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo leo kama umeangalia, Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua sasa ule mchakato wote wa kila kijana wa Kitanzania, kila mtoto wa Kitanzania, mchakato wa K3, yani 3K, KKK, kuandika, kusoma na nini?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuandika, kusoma na kuhesabu, si ndio?
Kuna kuhesabu, sawa sawa.
K3. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais leo alikuwa live, na bahati nzuri vyombo vya habari vimeona, si tuko huku mikoani tunaendelea na ziara, lakini bado tulifuatilia mchakato wa K3, na Mheshimiwa Rais alisema sisi kadri tunavyoendelea nchi yetu huko wenzetu wataona Ulaya na watatusifia kwa sababu ndio vitu wanavyovitaka. Sisi hatutaki kuhamasisha vurugu, unahamasisha vurugu. Ndio maana Watanzania wengi mikoani wanasema, ujue sisi tulishangaa Dar es Salaam. Sisi wakati huko yanaendelea, sisi tulikuwa tunalima, sisi tulikuwa mashambani, tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu kawaida. Na ndio maana wanasema hawa ni wahuni wachache wanakuja kuchukua vijana wachache kutoka kijiji cha Kehancha huko Kenya, sijui Nairobi Kenya na vijiji vingine, na Watanzania wengine wanawaimpeach sumu ili kwa ajili ya kulisabotage taifa. Lakini bahati nzuri Watanzania, vijana wa Kitanzania, bodaboda wa Tanzania wamekataa, wamesema wanahitaji Rais Samia zile ahadi zake za siku 100 ziendelee kwa ajili ya kuwaokoa Watanzania walio wengi ambao wanataka zile rasilimali zetu ambazo zilikuwa zinajengwa mabwawa, ndugu yangu, zilikuwa zinajenga SGR, zile unajua zilikuwa trilioni 7, trilioni 7, trilioni 7.
Sawa sawa.
Sasa trilioni 7 zile zimeshafanya kazi kubwa. Rais Samia ameona kwa sababu amekuza bandari na ameitengeneza bandari DP World.
DP World wale wanachangia pato kwenye pato la taifa shilingi trilioni 1 kila mwezi.
Sawa
Maana yake ni zaidi ya trilioni 12 point, si ndio?
sawa.
Maana yake hizo pesa zote michakato zinaenda sasa kusaidia afya ya Watanzania wa kawaida, na bahati nzuri alimweka waziri pale MMK Mchengerwa mtu kazi. Kwa hiyo kazi inafanyika Wizara ya Afya, na tunawaombea viongozi wetu na watawala na watumishi wote wa Wizara ya Afya wapambane kuhakikisha zile ndoto za Mheshimiwa Rais zinafanya kazi.
Zinatimia.
Mimi na Kombo tuko mikoani tunazungumza amani, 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 amani ya Watanzania ili Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan achape kazi kwa moyo kuhakikisha anatuokoa sisi Watanzania. Baada ya kusema hayo, ninasema asanteni sana na Mungu awabariki. Ziara itaendelea.
Waambie bwana kwamba hatukuchangiwa, waambie huko.
Kuchangiwa sio shida. Kwa sababu gani? Ujue ndugu yangu, sisi tumetumia rasilimali zetu binafsi.
Tumefanya wenyewe zetu binafsi.
Kuna watu wana viriba tumbo, viriba nini vile, watu wana roho mbaya, wana hii wana roho mbaya,
Vile watu wana roho mbaya wamekwenda wamezungumza maneno.
lakini sisi ziara itaendelea.
Tunashukuru, bado tunaendelea
Na naomba niwaambie, ziara tuna mikoa 15 kama sample pilot.
mpaka sasa tushapata mikoa miwili.
Tutaendelea, tumeshafanya mikoa miwili, lakini Dar es Salaam katika mikoa 15 Dar es Salaam imo. Dar es Salaam tumeiweka kuwa ya mwisho kwa sababu yenyewe itakuwa live. Hii mingine tutafanya kama ambavyo tutaongea waratibu wetu huko mikoani, tunaendelea nao, lakini kwa Dar es Salaam tutafanya live.
Live.
Sisi hatujachangiwa. Akaunti yetu tunaona wengine wamezungumza huko wanadanganyana sijui nini. Sisi hakuna mchango hata mmoja. Bahati nzuri ile ni akaunti ambayo ni public, tulitangaza na vyombo vitaangalia, lakini sisi tutaendelea kufanya harakati bila kuchoka.
Hata 100 iliyoingia ni sahihi,
Yaani tulianza hizi harakati mwaka 2020 huko. Sisi tulianza hizi harakati 21 mapema kabisa.
mapema kabisa, hakuna aliyetuwezesha.
Hakuna aliyetuwezesha na hatujawezeshwa, na inawezekana hatutawezeshwa, lakini tutaendelea kufanya hizi kazi kulinda hadhi ya nchi yetu.
Ehe,
Nchi yetu ni nchi ya amani, nchi yetu ni nchi ya upendo. Lazima tuhakikishe Watanzania wanaendelea kushikamana kwenye nchi yao, na Mheshimiwa Rais aendelee kufanya uzinduzi wa hizi harakati za siku 100 ili kulipeleka taifa letu mbele, na dunia inaona na dunia imeshuhudia kwenye birthday yake, na dunia imewaambia au wahaini kwamba hii nchi ni ya amani na huyu rais anapendwa, na kweli anapendwa kweli kweli. Baada ya kusema hayo, naendelea kusisitiza kwamba asanteni sana na Mungu awabariki. Ziara inaendelea.